Seleni Abdalla, naabudu katika kanisa la AGT Utemini. Nina shukurani nyingi sana. Shukurani zangu za kwanza zimwendee Mungu na shukurani zangu za pili zimwendee George Joseph Mafimbo na Lea Mkumbi pamoja na uongozi wa kanisa zima ndani ya nyumba ya Mungu. Pia nina nadhiri ya mwaka 2015. Niliendelea kupita katika changamoto nyingi sana, lakini Mungu aliendelea kunitetea. Katika kunitetea nikaona Mungu ananisaidia katika mambo magumu niliyokuwa nikipita, na Mungu kunifanya kunipa uzima tena. Nikaona ni vema mpaka kufikia mwaka 2023 nadhiri zangu zikawa zimetimia. Nilikuwa na nadhiri ya ng'ombe 6, na ng'ombe hizo 6 zote nimetoa ng'ombe 5. Ng'ombe iliyobaki ni ya jamii, ila baada ya muda tu nitakuwa nimemaliza nadhiri yangu. Kwa kweli nina shukrani nyingi sana juu ya mchungaji wangu na juu ya Mungu na viongozi wote ndani ya nyumba ya Mungu. Ninalishukuru sana kanisa kwa maana nimepita katika changamoto nyingi, kutembea madamboni, kupita katika hali nyingi, lakini Mungu aliendelea kunitetea na kunipa uzima. Naona shukrani zangu.
Tumefuatana na Bi Catherine kwa kuleta ahadi yake ambaye aliahidi baada ya kupata matatizo, akaona kwamba ili atimize ahadi yake atoe ng'ombe kwa ajili ya hao watu hapa magereza, na sehemu zingine ameshatoa, na kwamba tukaona kwamba ni bora tumsindikize tumlete hapa viongozi ajulikane. Kabla kumleta hapa alileta taarifa, alafu ndio tukamwombea hapa, tukaambiwa karibuni leteni, ndio tumemleta leo na ndio wametupokea vizuri. Tunawashukuru watu wa magereza, wametupokea vizuri na tumewafahamisha na wafungwa wa kiume na wa kike, na wameshashukuru kutokana na kitendo kama hichi. Asante.
Kamishna wa magereza Dr. Makange, mkuu wa gereza la Singida. Tunamshukuru sana Bi Catherine ambaye amefika hapa kwetu kwa ajili ya kutoa kitoweo hiki ambayo ni ng'ombe mmoja kwa ajili ya hawa wenye mahitaji maalumu, wafungwa na mahabusu kwa ajili ya Pasaka. Yeye ametoa kama nadhiri yake ambayo aliweka toka 2015, lakini pamoja na hivyo sisi tunampa shukrani kwa sababu amelenga wale ambao wana mahitaji. Ni tunaasa tu kwamba Mwenyezi Mungu anasema toeni pale ambapo pana mahitaji. Hivyo mtu yoyote asiti kutoa sehemu ambayo inahitajika, na wengine wanahisi labda gerezani kutoa msaada haitakiwi. Sisi tunasema mtu yoyote ambaye yuko tayari kutoa msaada tunampokea, ili mradi tu taratibu zinafuatwa. Hivyo tunamshukuru sana Bi Catherine kwa hili alilolifanya, na tunapeleka ujumbe huu kwa wafungwa na mahabusu ili waweze kujua kabisa Bi Catherine ndo ametoa kitoweo hiki kwa ajili ya Pasaka. Nashukuru sana.
Kawa Monjori, diwani wa kata ya Utemini. Nimekuja hapa magereza, nimefuatana na Bi Catherine pamoja na mwenyekiti wa mtaa wa stesheni, lakini tuko na mkuu wa gereza hapa. Lakini lengo letu ni kutoa zawadi ambayo Bi Catherine alikuwa ameweka nadhiri yake mwaka 2015. Ametoa zawadi kwa ajili ya Pasaka. Lakini nitoe wito kwa watu wengine, wanajamii wengine, sote kwa pamoja. Watu wenye mahitaji maalumu tunapaswa kuwatazama kwa macho mawili, kwa sababu wamefungwa kwa kiasi fulani na uhuru, hawawezi wakapambana kama watu wengine wanavyoweza kupambana. Lakini kupitia maneno ya Mwenyezi Mungu tunaambiwa tutoe kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu ameturuzuku. Sasa nimpongeze Bi Catherine kwa kutoa zawadi ya ng'ombe kwa ajili ya Pasaka. Lakini pia nishukuru uongozi wa magereza kwa sababu ya kutupokea. Najua kutoa ni jambo moja, lakini kupokelewa ni jambo lingine. Lakini kwa niaba ya kamati ya maendeleo ya kata ya Utemini nishukuru sana ni muumini huyu kupitia mchungaji Askofu Mafimbo ambaye amewajenga kiimani. Sote tunapaswa kuiga mfano huo. Wenzetu wafungwa walipotuona wametupokea vizuri, wamefurahi. Daima katika maisha yani unatakiwa usababishe furaha kwa watu wote. Asante sana.